Ni kweli shekhe? Kwa maana ni jambo anashaka nalo. Konde za bangi na unga wake eti huingia kwenye tiba
Taka kuzikoka ncho zikoke tu. Fahamiana? Shati tuambiane hivyo tena tusameheaneni. Manake kunaambia koko za bangi ziponde, manake uzisage.
na unga wake.
Navo ni dawa. Ungeliuliza pia au ungelituambia ni dawa nini? Ni dawa nini? Tena sichoangalie. Mefahamiana? Lakini sasa ikiwa itikadi yako ni kwa kuwa hizi huleta udhia, tumefahamiana sana, ho udhia ni stimu, na hizo stimu ndizo hizo ndio hiyo kulewa. Tayari ila imepatikana na tayari ni haramu hili ala al-ittifaq. Moja. Mbili, Mtume SAW sallam alikuwa ndiye tabibu wa kushinda matabibu, lakini kwenye kuzungumza kwake asema fanyeni dawa kwa vitu ambavyo ni halali. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameweka dawa, lakini tu dawa ziwe ni halali.
Dawa.
Lakini kitu ambacho najisi ama kitu ambacho ni haramu haijaingia hiyo katika masala akuwa tiba. Na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pombe kujitibu kwake si yako hayo pia.
Naam.
Wengine hutoa fikra kama hizo, si dawa bali ni ugonjwa. Khalas. Hilo suala la kuhusu koko za bangi.
Naam.
Kwa hivyo tusizitafutieni namna ili kuzitia katika tiba, na pengine ukawa umezitumia zikakupa nafuu. Itikadi yako kwenye jambo lolote, wakati mwingine jambo huandama itikadi yako na likawa kulingamana na mwelekeo wa moyo wako, likitibika ukaja ukaleta shishigi kwamba kwa hiyo ni dawa, ukafungua ukanda sasa wavunga koko za bangi. Ni lazima kila jambo tuliangalie. Kwa kuna wengine pia husema katika masala ya pombe kwamba kuwa pia ni dawa, ili ukipewa tu ukanda kidogo tu kwamba haya tukishafungula mlango. Ama yako makala na yakumbuka katika Kashful Qinai ile inayosema an-najasatu wat-tahrimi yasqutani lidharura, echi kichu najisi na haramu hupomoka kwa dharura zikibainika kwamba kuwa ni njia ya kupata uhai, kama hukumu ya kubainika chakula cha haramu kuwa ni inqadhan lilhayat. Hao ni makala. Lakini Mtume SAW salam anasema inna Allaha lam yaj'al shafaakum fima harrama alaykum, Mungu hakuweka kupoa kwenu kwa kuchumia vile alivyoharamishia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo zitenge kando hizo koko za bangi, na kama ulikuwa uziponda kwa vijini na kuzisaga sifanye tena.
Naam.
Huu umma bado tuutaka, kuna mambo mengi tutakakofanya. Ikiwa chembo limechumalizia watu, ikiwa miraa imetumalizia watu, ikiwa Mungu kaa huendelea kutumalizia watu, bangi haineneki, mukhaddirati haineneki. Haya sasa na kwenye miraa changu vijiti mpaka majani hakuwatu kitu sasa, na kwenye bangi sasa majani koko pia ziada. Na umeona ukizimiza kama panadoli hazipandi stimu, taka kuzisaga. Miraa imefikia mpaka astaghfirullah min kulli dhambi, mtu amekosa meno yote, lakini akanunua na kijinu special, akawa huchia yale mayani na michi, akagonga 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 akagonga, kisha akachia hukamua kamua le mai, akimiza kama kasa. Tusendeni kinamna hiyo. Hivi ndivyo ninavyofahamu, kisha tusameheaneni, kwa sababu limeulizwa nitalijibu hivi ndivyo ninavyofanya.
Naam. Naam.
Ni haramu. Hakuna kugonga koko za bangi, si dawa ya kitwa wala si dawa ya chumbo, ni dawa ya kitu kimoja, dawa ya kukupa stimu kuzidi kuwa na kishaa.
Basi.
Basi, wallahu a'lam.